Njia tano zitakazoweza kukusaidia wewe kumove on na kumsahau ex wako. Watu wengi wanakuwa wanapitia kipindi kigumu sana sana pale pindi wanapoachana na watu wanaowapenda. Wanajiona hawawezi kusonga mbele, maisha hayana tena ladha, unajua. So hizi ni njia tano ambazo zinaweza kukusaidia wewe sasa kuweza kumove on na kumsahau ex wako. Baki na mimi hapa hapa Mbeki TV uweze kufahamu ni njia zipi hizo. Karibu sana. Njia ya kwanza ni kuvunja mawasiliano naye. Hapa unavunja mawasiliano katika maeneo yote mawili, maeneo ya ana kwa ana, labda kupitia kwa marafiki zake ama kupitia kwake mwenyewe, na mawasiliano ya kidigitali, labda kwa njia ya simu kuwasiliana, mitandao ya kijamii. Hakikisha unavunja kabisa. Njia ya pili ni kusamehe mambo yaliyopita. Sasa hapa unajisamehe wewe kwa yale uliyoamua, uliyofanya ama uliomkosea, na kumsamehe pia kwa maamuzi aliyochukua ama aliyokukosea. Kwa hiyo kumsamehe mtu kutakufanya wewe kujiruhusu kuendelea mbele na kutobaki na vinyongo na kisasi, kwa sababu kisasi kitakubakisha katika eneo lile lile kila siku kumchungulia mwenzako anaendeleaje. So msamehe, jisamehe na kusamehe the moment iliyopita na ilokuumiza. Jambo la tatu ni kuishi katika uhalisia. Najua mara nyingi watu wanakumbuka drama walizoishi katika mahusiano, kwamba alikupenda sana, kuna mambo alikuwa anakufanyia ni mazuri, lakini kuwa katika uhalisia kwamba yote alikuwa anayafanya kama ni drama tu, ni uongo tu, lakini ukweli wa kila kitu hakuwa anakupenda, haukuwa chaguo lake, na ndio maana leo mmefikia hapa mlipokuwa. Kwa hiyo wakati unamkumbuka ama unakumbuka mazuri yake, pia kumbuka uhalisia kwamba yale yalikuwa ni maigizo tu. Ukweli ni kwamba hakuwa chaguo sahihi kwako. Kwa hiyo jambo ama njia ya tatu ni kuwa katika uhalisia. Njia nne ni kuelewa ni kawaida ama inatokea kujikuta kuna muda fulani unaona unampenda ex wako, unajisikia kumpenda ex wako, kwa sababu binadamu ana sehemu mbili, ana sehemu ya mapenzi na ana sehemu ya chuki. Kwa hiyo hizi sehemu zitakuwa zinabadilishana, hisia hazikaagi sehemu moja wakati wote. Kwa hiyo utapojisikia kumpenda ex wako usijione una hatia ama ukajichukia ukaona no, siwezi kumove on kama nitaendelea kumpenda. Wakati mwingine inatokea tu kwa sababu utakumbuka mazuri aliyoyafanya, basi hisia zitakutuma kwamba bado unampenda. Lakini hiyo haimaanishi kukupa key point ya kwamba urudi ulipotoka, kwa sababu nilikwambia kwenye njia ya tatu, ukweli ubakie kuwa pale pale, hakuwa mtu sahihi. Njia ya tano ni kuanza kujipenda wewe mwenyewe sasa. Kwa kama utajipenda mwenyewe utajipa vipaumbele, utajijali, utajali furaha yako, utajali amani yako, utajali utulivu wako, utajali na wewe pia upendwe kama unavyompenda mtu mwingine. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakosa kujijali wao ama kujipenda wao na kujionea huruma wao. Ndio maana unajikuta mtu yuko radhi avumilie katika mapenzi ambayo anateswa na kuumizwa kwa sababu tu anampenda mtu. Kwa hiyo eneo hili sasa anza kushindanisha watu wawili, shindanisha yeye na wewe, nani unampenda zaidi? Kwa hiyo inabidi ujichague wewe. Kwa hiyo ukijichagua wewe, ina maana utastahiki ama utajitakia mambo mazuri. Na katika namna ya kujitakia mambo mazuri, utaona uwezi kuyapata kwake, na hilo itakupa go ahead ya wewe kumove on. Sasa hebu tuende katika maelezo. Hizi njia zinafanyaje kazi? Unawezaje ukazi apply katika maisha yako ya kawaida? Unajua nimezisema kwa kawaida kawaida, lakini twende tukazungumze ili ukazijue undani wake ni nini. Naitwa Mwombeki, baki na mimi hapa hapa Mbeki TV tukazifahamu hizi njia zinafanyaje kazi. Tulisema njia ya kwanza itakayoweza kukufanya move on na kumsahau ex wako ni kukata mawasiliano naye. Mawasiliano ya ana kwa ana ama mawasiliano ya kidigitali kwa njia za simu. Hili ndio jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya kwa mustakabali wa hali yako na afya yako ya akili. Usitaki kujua ex wako yuko wapi, yupo na nani na anafanya nini. Usitake kujua wala usitafute kujua. Kata kabisa ile mizizi yote ya mawasiliano. Inaweza ikaonekana ni ngumu sana wewe kuishi bila kumfuatilia ex wako, lakini nikwambie tu ndio jambo litakuja kukusaidia wewe kuweza kumsahau ex wako. Kwa sababu the moment unamfuatilia yeye ndio utakuja kukutana na vitu vitavyozidi kukuumiza ama kukufanya uendelee kujutia. Ulimwacha kakonda, sasa hivi kanenepa. Ulimwacha hana hela, sasa hivi anazo hela. Ama unamuona tayari kaolewa, ana mapenzi yake, ana furaha. Hiyo itakuzidi kukuumiza wewe. Kwa hiyo utajikuta ili kuweza kutoka katika yale maumivu unatakiwa kujipa mapumziko, kutotaka kuelewa anaendeleaje mwenzako. Si unanielewa hapo? Ufike wakati wa kwamba sasa haya maisha ujipe kipaumbele wewe na maisha yako yanayoendelea, kwa sababu ex wako hana tena nafasi katika maisha yako ya sasa. Haina haja ya kumuingiza katika maendeleo yako, katika maisha yako. Jiangalie wewe unaendeleaje, sio yeye anaendeleaje. Kwa hiyo vunja mawasiliano naye yote, mblock katika mitandao ya kijamii, usione hata anachoendelea. Usitake kufuatilia activities zake ama mambo yake anayoendelea kuyafanya, anafanya mambo gani, wala usitafute marafiki zake kuweza kuwauliza anaendeleaje. Na kama marafiki zake pia wakikutafuta kukuuliza juu ya mwenzako, jitahidi kuwakwepa kwa namna yoyote ile. Usitake kujishughulisha ama kujihusisha na juu ya maendeleo yake. Pia naomba uifahamu na uweke akilini, hakuna namna yoyote itaweza kuwafanya wewe uwe rafiki na ex wako.
Mmeachana juzi, ndani ya mwezi mmoja eti mrudi kwa marafiki. Na hii kawaida wanao sana wanaume. Baada ya kuachana ama wanaanza kusema kwamba oh, tumeachana lakini sio mwisho wa urafiki, tuendelee kufahamiana, tujuane hali, tusalimiane, tusununiane. No. Yule ni ex wako, kumbuka. Kwa hiyo moment unaomkaribisha wewe kuwa kama rafiki, no, hataweza kubakia kuwa rafiki. Itakufanya uendelee kukumbuka ule wakati mzuri mliokuwa pamoja. Na pengine wakati anakuwa rafiki atakuwa mwema sana kwako. Hii itakufanya uanze kujutia maamuzi uliyofanya. Utasema mbona sasa hivi kabadilika, tunaweza tukawa pamoja. Kwa hiyo inaweza ikawa ni trick ya wewe kurudi ama kurudia makosa uliyofanya. Kwa hiyo hawezi kuwa rafiki yako. Otherwise upite muda mrefu sana, tena huo muda upite ikiwa kila mmoja amesha move on. Wewe una maisha yako mengine ambayo huwezi kuyaharibu kwa kuriski kurudiana naye. Si unanielewa? Kwa baadaye sana kila mmoja na mipaka yake, mnaweza mkawa marafiki hivi kwa mbali. Si ndio? Lakini isiwe mnakurupuka tu tumeachana juzi leo mnakuwa marafiki. No, hakuna urafiki wa namna hiyo, najaribu kukwepa. Sawa sawa. Na wala msijichukulie kawaida eti kusalimia tu mambo eti unamjibu poa, vipi wapi? Yaani we kata mawasiliano naye. Hakuna tena kuendelea kuwasiliana na ex wako. Hakuna tena kuwa marafiki na ex wako. Sawa sawa. Mpaka ichukue muda mrefu. Kwa hiyo toka katika mitandao yake ya kijamii, kama ulimfollow huko Instagram, toka, ulikuwa na namba yake, futa namba, block kila sehemu, usitafute namna yote ya kumjua. Kama mpo kwenye magrupu ya WhatsApp huko na ex wako, kama ni magrupu ambayo sio ya kibiashara ni ya story tu, toka pia katika huko magrupu. Yaani usihitaji maisha yako yakawa katika cycle ya kwamba mnaweza mkaonana au mkazungumza. Yaani jipumzishe kwa muda fulani, kwa sababu sasa tupo katika namna ya kujikiu, kujiponya maumivu na kuweza kusonga mbele. Hauwezi kumove on kama utabakia katika zone ile ile unaotakiwa kutoka. Kwa hiyo ili kumove on, toka katika hiyo zone na uende katika zone nyingine. Hapo ndo utaweza kumove on. Kwa hiyo hizi ni process ambazo zitakusaidia wewe kuweza kumove on. Kwa block kila sehemu, asikuone wala wewe usimuone, anza maisha yako. Kumbuka, mawasiliano yatakutrick ama yatakuweka katika namna ya kumkumbuka, namna ya kukumbuka wakati wenu mzuri, ama katika namna ya kukupa wewe wivu, ama kukujengea chuki, ama kujutia maamuzi uliyochukua kumwacha. Kuhakikisha njia ya kwanza ni kukata mawasiliano naye kwa namna yoyote ile, ama kila sehemu uliokuwa unawasiliana naye, vunja mawasiliano naye. Njia ya pili itakwenda kukusaidia wewe kumove on na kumsahau ex wako ni kusamehe yaliyopita. Tunafahamu kuachana kunafanya watu wawe katika hasira sana, wawe katika majuto, na mara nyingi wanakuwa wanafikiria zaidi kwamba labda wangeweza kufanya kitu tofauti ambacho leo hii kingeokoa mahusiano yao, ama pengine wanaanza kumchukia yule ex wake kwamba kwa tabia zake zile ndio zimenifanya mimi niweze kuamua kumwacha. Kuna wakati mwingine unajijutia ama unajikasirikia hata wewe mwenyewe kwamba ulifanya upuuzi sana kuweza kufikia maamuzi ya kukubali muweze kuachana. Kwa hiyo mara zote tunafahamu unapoachana na mtu kunakuwa na vitu kama hivyo vinakuzonga. Na kila unapoendelea kufikiria ndio unapozidi kuzilimbikiza zile hisia taratibu taratibu kwenye moyo wako, na unajikuta sasa unatamani kuendelea mbele lakini huwezi kwa sababu bado moyo wako umebeba vitu vingi sana, na kila wakati unaanza kurudia kama kumbukumbu, yani kurudia kwamba yule mwanaume alikuwa mshenzi sana, yani mambo alionifanyia, unajua, kwa sababu vipo katika moyo wako ama katika nafsi yako, kwa vina reply, vinakuwa vinajibu. Kwa hiyo ni wakati wa kuanza kuachilia hivyo vitu taratibu. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa sana kitakufanya wewe uweze kusonga mbele, kwa maana kila unalotafutia majibu yake, majibu tayari ushapata na ushakubali. Kwa hiyo hatima ya vitu vyote hivi ni kuanza kufikiria kwamba kila lililotokea sio tu limekuja kukuumiza, lakini yapo yamekuja kukufunza pia. Kwa maana watu wengi wanafikiria sana maumivu, lakini wanakosa kuanza kufikiria sasa walichojifunza. Kwa hiyo kwa sasa fikiria umejifunza nini kutokana na yaliyotokea katika mahusiano yako yaliyopita, na hayo mambo uliojifunza yanaenda kukusaidia vipi sasa katika mahusiano yako yatakayofuata ama katika safari yako ya inayoendelea. Na pia jambo muhimu unalotaka kulifanya ni kumsamehe ex wako. Msamehe kwa mambo aliyokufanyia, msamehe kwa kila kitu kilichotokea. Hiyo ndio njia nzuri ambayo itakufanya sasa wewe uridhike kumwachia aende. Hiyo itakusaidia pia wewe kumove on na kutokuwa na kinyongo naye. Hata kama ataendelea haitakuuma tena. Hata kama atazaa, atapata mwanamke wake huko, mwanaume wake huko, akaendelea maisha yao, wewe haitakuuma tena kwa sababu tayari kile kinyongo ushakiondoa. Msamehe yeye na umwache na umuone na haki ya pia ya kumove on kama wewe unavyo move on na maisha yako. Kwa hiyo kumsamehe mpenzi wako haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu sana, bali inamaanisha una nguvu sana. Kwa sababu kukumbuka usaliti aliofanya au mambo aliyokufanyia alafu yakawa bado ya kumi, means tayari umemachua, umekuwa mkubwa sasa. You are strong enough. Unajua, sio kwamba kila ukikumbuka alichokufanyia unaanza kuumia. Lakini pia kumsamehe ni kwanza sasa kumuondoa katika maisha yako.
Abaki kwa yule mtu kwamba kuna mtu mmoja simsahau alichonifanyia. Sasa unaanza kumuondoa katika maisha yako taratibu. Kwa hiyo pia jisamee na wewe mwenyewe. Usianze kujihukumu, kwa nini nilifanya maamuzi yale? Yaani huyu mtu sikujua muda wote alichokifanya. Yaani mimi kweli ni mjinga. Jisamee. Kila mtu wakati wa kwenda anakuwa ni mjinga, ila wakati wa kurudi anakuwa brave na anakuwa ameelewa sana. Kwa hiyo ulikosea wakati wa kwenda, sasa wakati wa kurudi utakuwa uko vizuri sana, na jisamee kwa kila lililotokea. Haikuwa kosa lako, ni namna tu kwamba inabidi tujifunze, tuyajue mambo, tuwajue watu, na wakati tutakapowajua kuna mambo yatatokea. Kwa hiyo tuwe tayari kukabiliana na vitu vitakavyotokea hapo baadaye katika namna ya kuweza kuwafahamu watu. Kwa hiyo jisamee kwa yaliyotokea, wewe sio mjinga, na sasa hivi umekuwa muelewa sana, ndio maana umeelewa kwamba inatakiwa move on na uachane na upumbavu wote ulioweza kutokea. Jambo la tatu ni kuwa katika uhalisia. Lazima ufahamu kuna mahusiano aina mbili. Kuna mahusiano ya ukweli na kuna mahusiano ya drama. Watu wengi wanapoachana na watu wanakumbuka sana ule upande wa drama na sio mahusiano halisi. Kwa hiyo anapokumbuka ile drama za ule mtu alizokuwa anazifanya, anavyomwitia, anavyompenda, anavyomjali na kadhalika, inamfanya atafsiri yale ndiyo mapenzi. Lakini mapenzi ya kweli yanatafsiriwa kwa lipi lililotokea baada ya yote yale ama baada ya drama zote zile. Sasa yeye hataki kuangalia mambo gani mwenzake alikuwa anamfanyia ambao ni mabaya, anaangalia mambo gani mazuri alikuwa anafanyiwa. Kwa hiyo inafika wakati mtu anadhani mimi siwezi kumove on, mimi siwezi kumwacha huyo mtu. Kwa nini? Kwa kumbukumbu ile ya mambo alikuwa anaektiwa. Kwa hiyo sasa ifike wakati tukumbuke kuweza kutofautisha acting na reality, maigizo na uhalisia wenyewe. Uhalisia wenyewe mshikaji hakujali, mshikaji alikuwa anakudanganya, mshikaji hakupendi, na ndio maana leo umefikia hapa ulipofikia. Huo ndio uhalisia. Yale alikuwa anayafanya, alikuwa anayafanya katika namna ya kukulegeza wewe na kukufanya uweze kumuona na kupenda sana. Kwa hiyo sasa tuwe katika uhalisia wa ukweli na kuweza kujaji vitu sasa katika ukweli. Hii kuweza kukusaidia kuweza kumove on au kujiona maamuzi uliyofanya ni sahihi kiasi gani, ni kuweza kuandika yale matarajio yako. Unakumbuka tulishawahi kuongea katika somo moja la kwamba unahitaji mahusiano kufanya nini. Kwa hiyo ni kuandika yale matarajio yako kipindi mnaanza mahusiano na mwenzako na kuyatazama yamefanikiwa kwa kiwango gani, yamekuwa kwa kiwango gani, mambo gani hayapo uliyotamani yawepo. Sasa hii pia itakupa mwongozo wa ukweli kabisa kwamba hiki kitu unachokitaka hakiwezekani. Kila ulichokuwa unakikusudia kuishi katika mahusiano hakipo tena. So utaanza kuona sasa hakuna umuhimu wa wewe kurudi tena katika yale mahusiano, kwa sababu kila ulilotaka litokee halijatokea. Kila ulilotaka liwepo halipo tena. So itakuongoza wewe kuweza kuona kwa namna gani haupaswi kurudi kwa huyo ex wako. Usirudi kwa memory, kwa kumbukumbu za aliyokuwa anayafanya wakati mnaanza mahusiano, bali rudi kwa uhalisia, nini kinaendelea kwa hivi sasa. Kwa hiyo itakupa mwongozo mzuri wa kuweza kuitazama kesho yako na kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa mustakabali wa mbele. Njia nne, jaribu kukubali na kuelewa kwamba ni kawaida kumkumbuka ex wako ama kumpenda ex wako. Usibishane na huo ukweli. Watu wengi tukiachana na watu tunatamani tusiwapende tena. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamchukia mtu dakika tatu, dakika inayofuata unampenda. Unaweza ukakumbuka mabaya dakika mbili, dakika tatu ukakumbuka mazuri. Sometimes hisia zetu zinakuwa zinachanganya kwa namna hiyo. Kwa hiyo hisia mara nyingi hazifuati zile kile unachokitaka kitokee tu, bali zina flow kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo ukijikuta unafikiria kama unampenda tena ex wako, usijilaumu, usijichukie, ukajiona kwamba huwezi tena kusonga mbele kwa sababu kwa nini namkumbuka, kwa nini nampenda, sitaki kufikiria hichi, utazidi kujiumiza. Ni hali ya kawaida tu, wala usishangae. Fahamu kwamba sio rahisi pia kusahau kila kitu kilichotokea katika mahusiano, kwa sababu yapo mazuri pia yalitokea. Kwa hiyo kubali yapo yalikuwa mazuri na ni ngumu kuweza kuyasahau kwa dakika moja kila kitu kizuri kilichotokea. Lakini kitachokufanya wewe uweze kusahau ama kuweza kumove on ni kukumbuka yale mazuri afu yakawa hayakuaffect katika namna ya hisia. Yaani unakumbuka alifanya mazuri, lakini sio kwamba una hisia naye bado unampenda ama unamhitaji. Unajua wapo watu kama wao, wanawakumbuka ex wao na wanakumbuka mazuri waliofanyiwa, lakini sio katika namna ya kuwa na hisia nao za kuendelea na mahusiano nao ama kurudiana nao. Kwa hiyo na wewe itafika wakati utakumbuka mazuri lakini hautakuwa na hisia naye kwamba tumrudiane kwa sababu umekumbuka alikufanyia mazuri. Kwa hiyo ukweli nataka ujiambie kuwa sio jambo baya kujisikia upendo kwa ex wako, kwa sababu wewe ni binadamu, una sehemu mbili, una chuki na una upendo. Kwa hiyo unapochukia mtu ni kitu cha kawaida kama binadamu, na unapompenda mtu ni kitu cha kawaida kama binadamu. Sio kwa sababu kakuacha ama mmeachana ndio eti uwe mnyama kwa namna ya kwamba eti wewe huna upendo tena. No, ni kitu cha kawaida ambacho binadamu anacho na anajisikia, ila usijitafsiri katika hicho unachojisikia. Njia ya tano, usisahau kujipenda mwenyewe. Jambo lililokuwa na nguvu sana katika hali zetu na afya yetu ya akili ni kujipenda sisi wenyewe, kujipa vipaumbele sisi wenyewe, kujitanguliza sisi wenyewe, Kuanza kujijali sisi wenyewe, kuanza kujifikiria sisi wenyewe, haswa wakati unapovunja mahusiano ama umetoka kuachana na mtu unayempenda. Hapo shindanisha watu wawili, shindanisha yeye na wewe. Unampenda sana nani? Unampenda yeye sana ama unajipenda wewe sana? Mara nyingi hapa watu pia wanakuwa na hofu ya kusema kwamba kweli naweza nikampata mtu kama yeye, atakayenifurahisha kama yeye, atakayekuwa mzuri kama yeye, mwenye pesa kama yeye. Kwa hiyo kuna hofu ya watu kudhani kwamba tunaweza tukakosa kupata watu kama yeye tena. Lakini unachotakiwa kutazama sio kama yeye. Unawezaje kumpata mtu akadeliver yale unayoyataka wewe? Si unanielewa? Yeye hakuwa na unayotaka wewe, ndio maana leo mpo pamoja. Ila usipojipenda utaona ni sawa tu niishi katika maumivu. Ni sawa tu hata akinionea mimi nitavumilia. Ni sawa tu hata akiniambia tu nisimfuatilie mimi nitavumilia. Yaani uko lazi kubeba maumivu kisa ubakie naye. Jua katika ile eneo utakopo yeye ndo amewin, sio wewe. Yaani unampenda sana yeye kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo la tano, hakikisha unajipa vipaumbele wewe kwa kujipenda. Na njia pekee ya kubadilisha hivi vitu ni namna ya kubadili unavyojiongelesha wewe mwenyewe. Achana na yale mawazo asi yote ya kwamba huwezi tena bila yeye, hautopata kama yeye. Anza kutazama kwamba utapata kama yeye, utampata mtu atakayekupenda kama unavyopenda wewe, atakayekupa furaha, atakayekujali, atakayekuonyesha ulimwengu mwingine na kufanya usahau ya mambo yote hayo. Yaani utapata mtu ule atakayekupenda kama ulivyokuwa unampenda yule mtu aliyopita. Anza kujifikiria kwa namna hiyo na ujione unastahiki kuwa na furaha. Then utajipa taa za kijani za kuweza kumove on na kujiona unastahiki kilicho bora zaidi ya maumivu unayopata ama uliyoyapata. Ukweli kile kilichotokea na ex wako ni kwamba labda wewe ukupendezwa naye ama yeye akupendezwa na wewe, akiathiri chochote kuhusiana na mustakabali wako wa baadaye. Kwamba eti atakayekuja atakuwa akupendi kama yeye, ama atakayekuja utakuwa umpendi kama ulivyokuwa umpenda ni yeye. Yeye ni story nyingine, na kinachoendelea kufanyika sasa hivi ama kinachoenda kutokea mbeleni kitakuwa ni story nyingine kabisa. Kwa hiyo tuache zile dhana za kwamba wanaume wote mbwa kwa sababu alikutendea akakutendea vibaya. Yupo atakayekuja atakuwa ni binadamu. Kuanza kuwaza kwa namna hiyo. Sawa sawa. Mwanaume fulani alikusaliti, wanaume wote watakusaliti. Anza kuwaza kwamba atakuja mwanaume atakuwa kusaliti, atakupenda tu. Wakati unaanza kuwaza mambo hayo, utajenga tumaini na imani na utajipa green light ama utajikubalisha kuweza kuamua ama kuanza upya na kuweza kumwamini mtu tena. Hizo ni njia tano zitakazoweza kukusaidia wewe kuweza kumove on na kumsahau ex wako. Mpaka wakati mwingine tena, naitwa Mombeki Crispin. Endelea kusubscribe account yetu hii ya YouTube ili kuweza kupata taarifa nyingi na masomo mengi mengi zaidi. Mpaka wiki ijayo tena, mimi sina la zaidi. Bye bye.